Upendo unathaminiana, unamthamini mwenzako. Upendo wa Mungu unatamani mwenzako afanikiwe. Anaposema kwamba upende jirani yako kama nafsi yako, ni kweli kuonyesha upendo. Kuna mwalimu mmoja ambaye ametufundisha kwenye chuo akasema kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anafundisha somo la maombi. Kwa hiyo kitu cha kwanza maombi, akasema omba, omba sasa. Ndio kifungu cha kwanza, omba, kwa sababu tunajifunza nini? Upendo. Sasa akasema kwamba somo linadai upendo, nani? Linadai maombi. Kwa hiyo omba, kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe. Alipomaliza hicho kipengele akaingia katika kipengele kingine. Sasa somo linahusu upendo. Mungu anapozungumza na kanisa lake juu ya upendo, kuna kitu ambacho Mungu anachotaka kukifanya ndani ya kanisa, au kuna kitu ambacho Mungu ameona kwamba kimepungua ndani ya kanisa hatukifanye. Na upendo unasababisha baraka. Upendo unasababisha furaha. Upendo unasababisha uwepo wa Mungu uwepo katikati yetu. Upendo umebeba vitu vingi. Kuna sehemu ambayo ameandika, nadhani katika wimbo ulio bora, anasema kwamba upendo una nguvu kuliko mauti. Kwa hiyo upendo una nguvu nyingi sana. Upendo hauna sehemu ya kwamba unaweza ukahesabu mabaya. Upendo hauna sehemu ya kuweka mabaya. Upendo unatamani mtu mwingine afanikiwe, anatamani kwamba mtu mwingine aweze kuwa katika viwango vingine. Yaani upendo unajali mtu mwingine. Sasa hebu ingia katika ulimwengu wa roho kupitia somo.